Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Mwanamke mwenye miaka 68 nchini Nigeria amejifungua watoto pacha na kuacha wengi wakiwa na mshangao. Bibi huyo alijifungua katika hospitali ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Lagos. Akitoa tangazo hilo Jumapili, mwenyekiti wa baraza la ushauri la chuo hicho, Profesa Wasiu Adeyemo, alisema kuwa mwanamke huyo alijifungua kwa njia ya upasuaji baada ya wiki 37 za ujauzito. Mume wa mwanamke huyo anayefahamika kwa jina la Noah Adenuga alizungumza na chombo cha habari cha BBC kuwa iliwachukua miaka 43 kutafuta mtoto na kwamba waliwahi hata kutumia njia ya kuanguliwa kwa mayai yake ya uzazi nje ya mfuko wa uzazi na baadaye kuchanganywa na mbegu za kiume na kisha kupandikizwa ndani ya mfuko wake wa uzazi ama IVF kwa lugha ya kitaalamu mara kadhaa bila mafanikio. Hata safari hii pia mafanikio yao yamepitia njia hiyo ya IVF. Mama na watoto wake wachanga wanaendelea vyema na kwa sasa wameruhusiwa kuondoka hospitalini. Bwana Adenuga anasema safari yao ya kutafuta watoto iliwapeleka hadi nchini Uingereza na kuwarejesha tena Nigeria, na imani yao iliwafanya waendelee kuishi pamoja kwa miaka mingi bila mtoto. Adenuga mwenye umri wa miaka 70 pia anasema kuwa alipokea jumbe kutoka kwa kikundi cha madaktari wa uzazi ambao walisema matendo yake ni ya kijinga. Daktari aliyemhudumia mama huyo, Adeyemi Okunowo, alitaja kuzaliwa kwa watoto hao ni muujiza, lakini pia alisema mume huyo na mke wake walijiweka hatarini kwa kuamua kusaka mtoto katika umri wao mkubwa. Utawala wa hospitali ulisema kuwa usingewapatia huduma ya IVF katika umri wa miaka 68, lakini waliamua kumlaza tu kwa sababu ulikuwa ni wajibu wao wa kimatibabu. Wakati huo huo, wazazi hao wapya wameruhusiwa kuondoka hospitalini na mama na watoto wake wanaendelea vyema. Hii si mara ya kwanza kwa mwanamke kikongwe kujifungua duniani. Mwanamke mwingine nchini India kwa jina la Mangayamma Yaramati alijifungua mwaka jana Septemba watoto pacha akiwa na umri wa miaka 73 katika jimbo la kusini la Andhra Pradesh. Bibi huyo alitungishwa mimba kupitia njia ya IVF. Mangayamma Yaramati alisema kuwa yeye na mumewe ambaye alikuwa na umri wa miaka 82 walikuwa wakati wote wakitaka kuwa na watoto, lakini hawakuwahi kupata mtoto hadi walipotumia njia ya IVF. Mnamo mwaka 2016, mwanamke mwingine wa India aliyekuwa na miaka 70, Daljida Kaur, alijifungua mtoto wa kike. Aliongeza kuwa alihisi kutengwa na jamii na wanakijiji wenzake, na mara kwa mara alikuwa akitengwa katika mikusanyiko kwa sababu yeye hakuwa mama. Anasema walikuwa wanamuita mwanamke asiye na mtoto. Lakini siku ambayo watoto wake mapacha walipozaliwa, Bwana Rajarao alipata kiharusi. Kwa sasa anapokea matibabu hospitalini. Mapacha hao wasichana walizaliwa kwa njia ya upasuaji, jambo ambalo ni la kawaida kwa uzazi huo wa nadra. Innocent Mashauri, Mwananchi Digital.
Subscribe Mwananchi Digital.